Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ametetea hatua ya wabunge na maseneta 25 kwenda kutazama mechi za kuwania kombe la dunia nchini Urusi, akisema kuwa viongozi hawa wanawakilisha maslahi ya taifa na walitakiwa kupata kujua namna ya kuimarisha michezo humu nchini.
Picha hizi zikionyesha seneta mteule Millicent Omanga na seneta James Orengo wakishuhudia mechi kati ya timu ya Uingereza na Croatia nchini Urusi ndizo zilizozua mjadala mitandaoni mapema leo. Wawili hao wakiwa miongoni mwa wabunge 25 walioko Urusi kutazama mechi hizo zitakazokamilika siku ya Jumapili, baadhi yao wakimudu kujilipia gharama ya safari hiyo. Kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wakikashifu safari hiyo na kusema kuwa kuna masuala muhimu yanayokumba taifa na ambayo inafaa viongozi hao kushughulikia. Hata hivyo, spika wa bunge Justin Muturi akifanya mahojiano na runinga ya Citizen alitetea hatua ya bunge kuwatuma wanasiasa hao Urusi.
Kama tuna kamati ya michezo hapa na huwa tunafanya mashindano na wenzetu wa mabunge za Afrika Mashariki hapa, itakuwaje kweli iwe wanakamati wetu, klabu chetu za wale wabunge hawawezi kwenda katika michezo kama hiyo?
Muturi akisema kuwa sio Kenya pekee iliyotuma wabunge huko bali hata mataifa mengine.
Wakirudi kutoka kule wataleta ripoti, ni yapi waliona, walifanya nini. Tuangalie tuone kama kuna jambo ambalo tunaweza walipata tunaweza chukua kutoka kwa ile michezo walipoona kule.
Safari hii ya Urusi inaibua maswali kuhusu utumizi wa rasilimali za taifa na iwapo fedha za umma zilizotumika kugharamia safari hii zingetumika katika masuala mengine muhimu ya kusaidia wananchi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.
Na wabunge na maseneta wakijivinjari katika jiji la Moscow wakitazama mashindano ya kombe la dunia kwa maslahi ya taifa.